Upande wangu nahisi wanawake wanaweza, kwa sababu hata ukiangalia kwa sasa tuna wanawake wengi ambao ni viongozi, tukiangalia kwa upande wa Zanzibar, lakini pia tukiangalia kwa upande wa pili kule Dar es Salaam na sehemu tofauti tofauti, tumeona wanawake wakiwa wanashika nyadhifa mbalimbali. Kama hapa tunao waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali, huyu ni mwanamke, lakini pia ukiangalia katika tasnia hiyo bado anaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia tukimwangalia waziri wa miundombinu na usafirishaji Sira Ubwa Mamboya, bado na yeye anafanya kazi yake vizuri. Tuko na watu tofauti tofauti, lakini pia kule hata Tanzania bara makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mwanamke na anaendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo wanawake, mimi nahisi kwa upande wangu wanafaa kwa kiasi kikubwa sana.
Unawaambia nini hao jamii ambao wanahisi wanawake hawawezi kuwa viongozi?
Jamii ambayo wanahisi wanawake hawawezi kuwa viongozi, mimi nasema tu dhana hiyo waiondoe, kwa sababu wanawake wanaweza bana, wakiamua kufanya lolote, hususan kwenye swala zima la viongozi wanaweza, na hizo dhana ambazo watu wanasema wanawake hawawezi, naomba tu tuziondoe kwa kweli.
Kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, una wito gani kwa wanawake?
Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu 2020, wito wangu kwa wanawake wajitokeze kwa wingi, wawanie nafasi ambazo zipo, kwa sababu kuna nafasi nyingi ambazo pia wanawake wanahitajika kujishika, kwa sababu kuna matatizo ambayo akina mama wanawake wenzao wakiwa viongozi, basi watapata muda mzuri sana wa kuwaweza kuambia. Kwa hiyo wanawake wajitokeze kwa wingi, wapige kura, lakini pia hata wale ambao wanahisi wana uwezo kuwa wanaweza kushika nafasi za viongozi, basi pia wajitokeze.